Na wanafunzi 40 wamepata udhamini wa masomo kutoka katika mpango wa upanzi wa miti katika shule za sekondari. Shule ya sekondari ya Kaptagat Girls Elgeyo Marakwet imeanzisha mradi wa upanzi wa miche ambao utatoa takriban miti 10,000 kila mwaka, na kwa sasa unadhaminiwa na wanafunzi wa taasisi hiyo kutoka kwa familia maskini. Shule hiyo iliyoko karibu na msitu wa Kaptagat ilikaribisha hospitali ya chuo kikuu cha mafunzo rufaa na utafiti cha Kenyatta na shirika la Global Peace katika zoezi la kupanda miti kwa ushirikiano kati ya Chandaria Foundation na shirika la Standard Group.
Are going to journey with all our students, even as they transit the next students, as they enter Form 1, we welcome them to the Green Hope movement so that each one adopts a tree and ensures that it is growing.
The program for today is we are planting 11,000 trees as part of the larger pool. And so as you can see, we have just planted 1,200 trees. The other 9,000 will be planted in the next few weeks. And we will be coming back again to be able to ensure that all the 51,000 trees are planted by June 30th.
Just to show that as a board, we are very keen to support this initiative of planting trees and coming all the way from Nairobi because this is the area designated for the Ministry of Health. So we are here to support the CS, the PS, and our president in accomplishing the directive.
Desire is to support the president's call, meeting the 15 billion tree growing. The other objective is that we want to massively and intentionally allow our young people to be involved because they are the major stakeholders in this country in terms of population. So if they are not involved, then we have a challenge.
Na mzozo unaonekana kutokota.